Ada ya usajili ni shilingi 29,000 na ada ya shabiki.
E bwana, tukiwa katika maeneo ya wilaya ya Mvomero, maeneo ya karibu na uwanja wa Manungu ambao leo tutakuwa na mchezo, nimekutana na mwamba kabisa huyu hapa bwana Michael. Jina lako la pili gumu bwana, jina lako la pili laitwaje lile?
Naitwa Kimeshwa.
Kimeshwa.
Sikorei. Kwa hiyo naitwa Michael Kimeshwa Sikorei.
Sikorei. Hiyo Kimeshwa ina maana nyingine yoyote?
Haina.
Na Sikorei?
Sikorei pia haina, ni jina la babu wangu. Kwa hiyo Kimeshwa ndio babangu. Mimi naitwa Michael Kimeshwa Sikorei.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Handeni.
Handeni Tanga.
Handeni Tanga ndio.
Kule Yanga vipi kule?
Kule Yanga ni safi sana. Washabiki wapo wengi. Mimi ni katibu wa tawi la Yanga Handeni mji.
Wewe ni katibu kumbe?
Mimi ni katibu wa tawi la Yanga Handeni mji. Soko la samani pale Handeni mjini. Kwa hiyo kule Yanga ni safi sana.
Natetema tu.
Na tunatetema tuna leo tumetoka kula asubuhi kuja kuisupport timu yetu huku Morogoro. Tumetoka kule saa 2 na tunashukuru Mungu tumefika salama. Na furaha nyingine tele kwa sababu leo hapa nimekuja kupata tena rasmi kadi ya wanachama wa Yanga Afrika. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo.
Hivi sisi tunasema daima mbele nyuma mwiko. Kimasai hiyo tunaihitaji. Nataka Kimasai yake hiyo. Hiyo daima mbele nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Nataka kumwambia mtu ambaye yuko Handeni ambaye Kiswahili na
Daima inawezekana ikawa ni hiyo hiyo tu. Kwa hiyo nasa tukasema daima dogoya megiri nyokorom.
Daima dogoya megiri nyokorom. Niko sahihi?
Megiri nyokorom ndio.
Hapo niko sahihi.
Uko sahihi. Daima dogoya megiri nyokorom.
Yaani tuende mbele, hakuna kurudi nyuma.
Nyuma haturudi.
Wewe umeanza kushabikia Yanga mwaka gani?
Mimi nimeanza kushabikia Yanga mwaka tokea tu niko kijana mdogo na sikia sikia tu Yanga, ila nimekuja kuipenda Yanga rasmi mwaka 2008 wakati mwenyekiti wa Yanga ilikuwa ni Imani Madega kama anakumbuka fresh.
Ndio ulianza pale.
Ndio nilianza kuipenda Yanga mimi.
Nini ilikuvuta?
Ilikuwa ni kwenye michuano ya Kagame ambaye kidogo ina historia mbaya pale, maana tulikataa kwenda kucheza nafasi ya pili na mtani wetu. Kwa hiyo mimi nimeipenda tu Yanga. Kipindi kile wachezaji walikuwa ni wakina Nadir Harubu Ali Kanafaro, wakina Sajigwa Fuso, wakina Amri Mafuta kipindi kile. Nimeipenda tu Yanga. Mimi wachezaji wote wa Yanga nawapenda, ila tukisema ukweli sasa Mayele ndio kila kitu.
Wote.
Sababu lakini sisi hatunaga ile kwamba no nani timu inayumba, nani hayupo timu inakuwa haipati matokeo. Sisi pale Yanga hakuna nani, matokeo ni pale pale.
Inapatikana.
Yanapatikana kabisa.
Wewe unajua natamani kujua kule kwenu ni lini tutakuja kupata mstaa mkubwa kama Mayele kwa upande wa kabila lenu.
Umesema?
Kwa muda mrefu hatujapata sana wachezaji wa pande hiyo. Mna mchakato gani?
Kikubwa tu jamii yetu sisi wa Masai hawapendagi sana mpira, hasa wasee wetu. Ukiona wewe ni mshabiki, hasa mimi sasa hivi hapa nimekuja hapa, babangu hajui, yuko nyumbani, na nimemwambia, maana mimi nilinunua TV kwangu ili niangalie Yanga, maana mzee wangu alikuwa ananigomba nisiende kijijini, maana nachelewa kurudi nyumbani. Nikaja nikamwambia mzee, mimi nanunua TV basi ili nibaki nyumbani. Lakini leo nimekuja huku nimewambia wanaga wangu wasiwashe TV sije nikaonekana. Maana hata mwaka jana tumekuja hapa hapa nikaonekana kwenye TV, nikaanza oh, uongo, kumbe nimeonekana. Leo nimeambia msiwashe TV leo kwa sababu kuna hamwezi kuwasha, kuna kitu nimeharibu tu, hata ukijaribu wataishindwa kwa sababu mimi Yanga mimi naipenda kabisa.
Kwa hiyo kumbe TV umenunua kwa sababu ya Yanga.
Ipo mimi nimenunua kwa ajili ya Yanga, sababu nilikuwa nachelewa kurudi nyumbani.
Mechi ya Yanga ikiisha unazima.
Mechi ya Yanga ikiisha naendelea na taarifa habari kama muda bado upo. Ila mimi TV nimenunua kwa ajili ya Yanga inchi 32 mwaka 2018.
Kwa hiyo sababu ilikuwa tunagombana na mzee wangu kila siku, narudi nyumbani usiku, wewe ulikuwa wapi? Unaishia wapi? Nikamwambia sasa mzee, ngoja kwanza mimi ninunue hiki kitu ila usinisuie. Mimi nikanunua TV, sasa hivi nakaa tu pale kwangu sebuleni kwangu naangalia mpira ya Yanga.
Familia pia yote ni Yanga.
Ndio, na mtoto mmoja ambaye imetia doa pale kwangu, mtoto wangu wa pili wa kiume.
Ana shida huyo. Ana shida huyo.
Ana shida, katia doa pale, ile familia wote ni Yanga. Ni huyo tu mtoto wa miaka 10.
Mama,
Mama ashughuliki na mpira, hata mzee mwenyewe ni wadogo zangu na watoto wangu.
mke vipi?
Mke kwa sababu mimi nina wake watatu, wawili Yanga, mmoja ashughuliki na mpira.
Wawili ni Yanga.
Ni Yanga damu.
Huyo mmoja inabidi upambane sasa naye amio.
Hataki hata kujua maana mpira, hataki kabisa. Kwa hiyo nimemwacha tu awe huru.
Bwana Michael yeye amesema alinunua TV kwa sababu ya Yanga na maisha yake yote amededicate kwa klabu ya Yanga. Kutoka hapa Turiani Mvomero, nakutana na mwamba kabisa kutoka Handeni. Nashukuru sana Bwana Michael na tena
Michael Kimeshwa Sikorei.
Sikorei.
Yeah.
Ile neno la mwisho ile ya daima mbele nyuma mwiko.
Uko sahi daima dokoya megirinyo korom.
Yaani tuende mbele
Nyuma aturudi.